Bwana asifiwe msikilizaji wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa wakati mwingine ambao tumeweza kuonana. Ni Jumapili nyingine hapa katika Radio 4040. Asante kwa kuendelea kuwa msikilizaji mwaminifu ambaye umeendelea kufuatilia hata katika redio hii na hata kipindi hiki cha Neno kila siku saa 11, ikiwa ni mimi wako Pastor Erick Mbele wa kanisa la Noah Message huko Eldoret. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu kwa ajili yako kwa Jumapili hii nyingine ambayo Mungu ametupa nafasi tukaweza kushiriki neno la Mungu kwa wakati huu. Kwa hivyo nataka tuombe kabla hatujaweza kuendelea. Bwana ni asante kwa ajili wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya huyu msikilizaji ambaye anasikia neno lako kutoka mahali hapa. Mbariki na kipindi kinavyoenda kuanza, Roho wako pamoja nasi. Asante kwa maisha yake, neno litambadilisha, litamponya yule ambaye ana mahitaji mbalimbali, Bwana kutana nayo. Asante kwa wema wako, na katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru msikilizaji wangu kwa ajili ya Jumapili ya leo ambayo Mungu amekuwa mwaminifu kutufikisha ili tukaweze kushiriki neno la Mungu tena. Wiki jana niliweza kuzungumzia juu ya kutembea na Mungu na tulisoma katika Mwanzo sura ya 5 kuanzia mstari wa 20 mpaka 24, na nilikuwa nazungumzia juu ya kutembea na Mungu. Na mahali pale tuliweza kupata kwamba Noa aliweza kutembea na Mungu mpaka Mungu akamchukua. Kwa hivyo nashukuru kwa nafasi yako ambayo ulikuwa nayo kunisikiza, na naamini kwamba wiki hii jinsi ambavyo imeisha umetembea na Mungu na utaendelea kutembea na Mungu. Na nilivyokuwa nafundisha juu ya kutembea na Mungu, nilisema kwamba hauwezi kutembea na mtu ambaye haumjui. Ukitaka kutembea na Mungu lazima pia umwelewe Mungu ni nani, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba wawili hawawezi kutembea pamoja kama kwanza hawajaweza kukubaliana. Kwa hivyo nilizungumzia juu ya kutembea na Mungu, nikasema kwamba Enoch alitembea na Mungu, Mungu akamchukua. Lakini nikasema kwamba kitu cha kwanza wacha tukaweze kuelewa Mungu ni nani ambaye tunahitaji kutembea naye. Huyu Mungu ni nani ambaye Enoko aliweza kutembea naye mpaka Mungu akamchukua. Kwa hivyo nikasema kwamba tuta tackle that issue, tukawa tunazungumzia juu ya Mungu ni nani. Kwa hivyo nataka tuendelee mahali ambapo tuliweza kuachia, na kwa haraka tunataka nipitie kwa yale ambayo nilisema kwamba Mungu ni nani. Na ya kwanza nilisema kwamba Mungu ni roho. Tuliweza kupata kwamba Mungu ni roho, na unavyotembea na Mungu, ukiwa unataka kutembea na Mungu lazima uelewe kwamba God is a spirit, Mungu ni roho. Na ya pili tukapata kwamba Mungu ni mtu ambaye anapatikana kila mahali. God is a spirit that is available everywhere. Na hapo kwa Mungu ni roho, nasema kwamba Mungu ni roho na ni roho nzuri, sio roho mbaya, ni roho nzuri ambayo inafanya kazi, ambayo imetuumba. Kwa hivyo nikasema kwamba Mungu pia anapatikana kila mahali. Mungu ni roho ambayo inapatikana kila mahali. God is omnipresent. God is a spirit that is very much available everywhere. Hauwezi kutoroka Mungu, hauwezi kwenda popote ukasema Mungu hakuoni. Ya tatu nikasema kwamba Mungu ni omniscience, yaani ni Mungu ambaye anajua yote. Mungu ni mtu ambaye anajua kila kitu, anaelewa kila kitu. Kwa hivyo unavyotaka kutembea na Mungu lazima ujue kwamba hakuna kitu ambacho unaweza kumficha Mungu, hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kuona. Kwa hivyo Mungu ni mtu ambaye anapatikana kila mahali. Kwa hivyo Bwana akaweze kubariki. Na nikasema pia sehemu ya nne, nikasema kwamba Mungu, God is our creator. God is a creator. Yaani ni Mungu ambaye anatengeneza kila kitu. Mungu ndiye ameumba kila kitu, wanadamu, wanyama wote, kila kitu kimeumbwa na Mungu. Na nikasema kwamba neno la Mungu linatuambia katika Waebrania 3 mstari wa 4, inatuambia kwamba kwa maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Mungu ndiye ametengeneza vitu vyote. Paulo alikuwa anasema ya kwamba kwa maana kila nyumba ambayo imejengwa na mtu. Hakuna kitu ambacho kimejiumba chenyewe, lakini kila kitu kimeumbwa na Mungu. Kwa hivyo tukapata kwamba Mungu ni roho ambaye iliumba kila mtu, ni mtu ambaye aliumba kila mtu. Kwa hivyo unavyotaka kutembea na Mungu, jua kwamba Mungu ndiye aliyeumba kila kitu na Mungu anajua everything from the start. Na yani creation, kujenga ni ama kuunda ni kitu ambacho hakijawahi kutengenezwa mtu mwingine. Kwa hivyo sisi tumeumbwa na Mungu. Na leo nataka tuende katika sehemu ya tano ambayo inasema kwamba God is immortal. Mungu ni mtu ambaye hawezi kufa, hawezi kukufa ama hawezi kuharibiwa ama hawezi kuharibika. Hata ukiwa na maziwa yanaweza kuharibika, ukiwa na ng'ombe inaweza teka kufa, ukiwa na miti inaweza kuharibika, hata TV, hata kitu chochote ambacho kimeumbwa na mwanadamu kinaweza kuharibika. Hata mwanadamu sisi tunafika mahali tunaharibika kwa sababu tunakufa na tunatoka ndani ya miili yetu, na kwa hivyo tunaharibika. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ukitaka kutembea na Mungu, vile ambavyo unajiandaa kutembea na Mungu, nataka ujue kwamba Mungu ni mtu ambaye hawezi kuharibika, hauwezi kumharibu na kitu chochote. Huwezi mpiga risasi, huwezi mpiga bunduki, huwezi mshika ukamwangamiza. God is immortal. Nataka tusome katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango ni wa kwanza mstari wa 17. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: sasa kwa mfalme wa wafalme asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Eti sasa huyu mtumishi Mungu akamwambia Paulo aliyeandika hii barua akasema kwamba kwa sasa kwa mfalme wa milele, yani ni Mungu asiyeweza kuona uharibifu. Yaani Mungu wetu ni mtu ambaye hawezi kuona uharibifu, hawezi kuoza, hawezi kufa akaweza kuoza kama wanadamu. Mungu wetu ni Mungu ambaye hawezi kuona uharibifu. Yeye hawezi kufa, yeye hawezi angamizwa. Kwa hivyo unavyojipanga kutembea na Mungu, ukitaka kutembea na Mungu, lazima ujue kwamba Mungu hawezi kuharibiwa. Mungu hakuna uharibifu wote unaweza kumharibu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuharibu Mungu. Mungu hawezi kuharibika, Mungu hawezi kufa, Mungu hawezi pata magonjwa because he is a supreme spirit. Yeye ni roho kuu na yeye anaishi milele na ameishi tangu milele. Kwa hivyo kwa mfalme heshima na utukufu zinampatia yeye Mungu. Mungu aliye hai, yeye ni Mungu ambaye hawezi kuharibika, hawezi kunyeshewa na mvua akasema kwamba atasikia baridi. Yeye ni Mungu na ni roho kuu, na tunavyotembea na yeye tunahitaji kujua kwamba ni Mungu ambaye hawezi kuharibika. Na kwa sababu Mungu hawezi kuharibika, hata wewe unayemwamini, hata wewe unayepanga kutembea na Mungu, ambaye unataka kutembea na Mungu, hauwezi kuharibika. Na wote wote ambao wanaweza kutaka kukuharibu hawataweza kukuharibu, kwa sababu Mungu wetu yeye hajui uharibifu ni kitu gani. Yeye vitu ambavyo vimeharibika yeye hutengeneza. Kwa hivyo Enoko alitembea na Mungu ambaye hawezi kuharibiwa na kitu chochote. Hawezi kuharibiwa na magonjwa, hawezi kuharibiwa na boma, hawezi kuharibiwa na hali ya anga. Eti sisi wakati mwingine mvua ikinyesha tunasikia homa, tunasema flu. Mungu hawezi kuharibika. Na ndio unaona kwamba yeye ni Mungu wa milele kwa sababu yeye ni Mungu hawezi kuharibika. Katika Warumi 1 mstari wa 23 Biblia inasema kwamba Warumi 1 mstari wa 23 Biblia inasema kwamba wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya wanadamu aliye na uharibifu na ndege na wanyama na ya vitambaavyo. Yaani Paulo alikuwa anazungumzia juu ya wanadamu jinsi ambavyo walikuwa wameharibika tangu kitambo. Baada ya dhambi, watu walibadilisha hata mwelekeo wa Mungu, wakaanza kufanya kinyume, wakifanya katika uharibifu. Unavyosoma huu mstari hapo chini utapata kwamba hata wanaume na wanawake walianza kubadilisha maumbile. Kama hata saa hizi katika ulimwengu saa hizi umesikia kwamba kuna mambo ya gayism, kuna mambo ambayo watu wanabadilisha katika hali ya maisha, mume kwa mume wanaoana, wanawake wanawake wanaoana, watu wamegeuka kwa wabaya, lakini huo uharibifu hauwezi kumharibu Mungu. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu ambaye hawezi kuharibika, hawezi oza, hawezi kufa, hawezi mwangamiza Mungu. Na kama hawezi kuangamiza Mungu, kwa hivyo yeyote anayetembea na Mungu yeye hawezi kuharibika, kwa sababu Mungu ako pamoja na yeye. Timotheo huyo huyo sura ya 6 mstari wa 15 na 16 Biblia inasema kwamba ambako yeye kwa majira yake ataudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uwezo peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Yaani Mungu ndio peke yake hawezi kupatikana na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kuharibiwa. Mungu amekaa katika nuru, katika mwangaza ambao hauwezi kuharibika.
Wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Paulo anasema kwamba kwa sababu Mungu ni wa milele na yeye hawezi kupatikana na mauti. Kifo ndio kinaharibu mwanadamu. Kifo ndio kinafanya mtu aweze kukosekana. Maana mtu akifa anaingia katika moto. Ndio unaona kwamba hata Yesu alivyokufa, mwili wake ulivyokuwa kwamba umeharibiwa na watu, yeye aliweza kufufuka. Huyo ndio Mungu tunamuongelea, ya kwamba Mungu wetu ambaye tunamwamini, Mungu ambaye unahitaji kutembea na yeye, ni Mungu ambaye hawezi kuharibiwa na mauti. Hauwezi mpangia ukamuua, hauwezi ukampangia ukamharibu. Na yeyote anayetembea na huyu Mungu hawezi kuona mauti. Na tunaona kwamba Enoko pia baada ya kujua kwamba Mungu yeye hawezi kuonja mauti, hawezi kuona mauti, alitembea na Mungu kwa njia zake, na Biblia inasema kwamba Mungu akamchukua. Hata wewe mahali wapo huko, kama unaogopa kifo, kama unaogopa mauti, unahitaji kutembea na Mungu, maana Mungu anasema kwamba yeye hata kuharibu, na hakuna mtu ambaye atapanga kukuharibu aweze kutoboa. Hakuna mtu ambaye atapanga kukuharibu kwa shoka, kwa mapanga, kuharibia hata kazi yako aweze kutoboa, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye hawezi kuonja uharibifu. Kwa hivyo unapotembea na Mungu, elewa kwamba Mungu yeye ni mtu ambaye hawezi kuharibiwa. Hauwezi kumpika na bomu, hauwezi mwekea madawa, hauwezi mwekea sumu. Na ndio unaona kwamba hata Yesu anasema kwamba watu ambao hata wanatembea na yeye, hata wakikunywa sumu, hiyo sumu haitafanya chochote, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hawezi patikana na mauti, hawezi kuona uovu. Hata jua ambaye imeumbwa hivi huwa inazuiwa na mawingu, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia Mungu, kwa sababu Mungu yeye hapatikani na mauti, na wale wanaotembea na Mungu hawataona mauti. Na hata kama mwili huwa wa kawaida unaweza kuharibika, mwishowe miili yao itabadilishwa. Biblia inasema kwamba miili yetu itabadilishwa, wale ambao tumemwamini Mungu. Kwa hivyo Mungu ni mtu ambaye hawezi kuharibiwa, hauwezi kumharibu, na ndio maana wale ambao wanamwamini Mungu kwa njia ya Yesu Kristo hawawezi kuharibiwa. Na ndio maana tuna ujasiri, tuna nguvu sisi ambao tunamwamini Mungu, kwa sababu ni Mungu ambaye hawezi kuharibiwa. Namba 6, tunapata kwamba Mungu ni mfalme. God is a king. Tunaona kwamba Mungu hawezi kuharibiwa. Na ya pili ni kwamba Mungu ni mfalme. God is a king. Mfalme ni mtu ambaye anatawala. Mfalme ni mtu ambaye anasimama juu ya vitu vyote, vitu vingi. Naona kwamba hata katika nchi ya Kenya tuko na mfalme ambaye ni rais wetu. Ingawa anaitwa ni rais, lakini rais maana yake ana mamlaka, ana uwezo. Akisema kitu kinafanyika, akisema kitu kinafanya kazi. Akisema kitu lazima kifanyike kwa sababu yeye ni mfalme. Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu mfalme. Kwa hivyo unavyotembea na Mungu, jua kwamba you are walking with the king. Na ni mfalme wa nini? Mfalme aliye juu ya mamlaka yote. Akisema kitu kinafanyika, akisema kitu kinafanya kazi, akisema kitu kinatendeka bila swali lolote. Nataka tusome katika Zaburi mlango wa 10 mstari wa 16. Zaburi mlango wa 10 mstari wa 16. Neno la Mungu linatuambia kwamba Bwana ndiye mfalme milele na milele, mataifa wamepotea kutoka nchi yake. Bwana wetu Mungu ni mfalme wa wafalme. He is the king of kings. Yeyote anaweza kufikiri kwamba ni mfalme, hata shetani mwenyewe anajigamba akiwa na ufalme wake wa giza. Mungu ndiye mfalme juu ya hizo zote. Kwa hivyo unavyotembea na Mungu, ujue kwamba Mungu yuko juu ya hizo mafalme zote. Mungu yuko juu ya hiyo mamlaka yote ya kishetani. Uwezo wake hauwezi ukaweza Mungu. Mimi nashanganga watu wengi wanapenda kukimbia kwa waganga waende kutafuta nguvu, lakini hizo nguvu ambazo tutaona is called temporal power, nguvu ambazo haziwezi kusaidia na baadaye zinakuangamiza. Mungu ndio anasema kwamba Bwana mfalme na Bwana ndiye Bwana wetu Mungu aliye hai ndiye mfalme wa milele, na mataifa wanaondoka mbele. Mataifa wanapokuja mbele yake wanaanguka, wanapotea. Ukitaka kujua hiyo maneno, Farao alijaribu hivyo akaona ya kwamba aliona yale ambayo hajawahi yaona. Nebukadreza alijaribu hivyo akaona yale ambayo hakuyaona. Na habari nyingi, ufalme mwingi ambao Mungu ametenda mambo makubwa akifanya Waisraeli wakipita ndani ya maji. Huyu ndio Mungu tunamwongelea. Yeye Mungu anapotembea na Mungu kwamba yeye ni Mungu mfalme. Kwa hivyo unapotembea na Mungu tunajua kwamba yeye ni mfalme, si Mungu unamwendea na mkono moja, si Mungu unaendea na madharau, si Mungu ambaye unamwendea vile ambavyo unafikiria. Ni Mungu ana mamlaka na uwezo, lakini anatupenda. Zaburi 47 mstari wa 6 hadi 9. Zaburi 47 mstari wa 6 hadi 9 unasema, Mwimbieni Mungu, naam imbeni, mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Wakuu wa watu wamekusanyika, wawe watu wa Mungu wa Ibrahimu, maana ngao ya dunia zina Mungu ametukuka sana. Yaani tumwimbie Mungu. Mfalme huwa anaimbiwa, mfalme huwa anaimbiwa nyimbo, anatukuzwa. Na kwa nini anatukuzwa hivyo? Wakati mfalme anatukuzwa, anafanya jambo. Kwa hivyo Mungu wetu mfalme, na anapenda kuimbiwa. Kama uko mahali pale na unapenda kutembea na Mungu, jua kwamba Mungu yeye ni mfalme na anapenda kuimbiwa. Na tunaona kwamba there is a lot of worship of praising God. Hilo jambo linafurahisha. Na kama unataka kutembea na Mungu pia jifunze kuimbia Mungu nyimbo. Unavyoimbia Mungu nyimbo zinamfanya mfalme afanye jambo. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu, ni mfalme. Mfalme huwa anaimbiwa, mfalme huwa anabarikiwa, mfalme huwa ananenwa vizuri, mfalme huwa naambiwa mambo mazuri, huwa anatukuzwa. Na wakati ambapo anatukuzwa, yeye hufanya jambo, yeye huleta mabadiliko. Mungu wetu akitukuzwa, unavyosoma hata katika Biblia unapata kwamba wana wa Israeli kuna wakati vita vilikuwa vikali, na Mungu akaamrisha mfalme mmoja ambaye anaitwa Jehoshaphat, kwa Waamuzi akaamrisha mtu ambaye anaitwa Jehoshaphat. Jehoshaphat akatengeneza nyimbo, wakaenda wakamsifu Bwana na wakashinda. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu, yeye ni mfalme. Yeye ni Mungu ambaye anahitaji heshima, na wakati ambao unatembea na mfalme hauwezi kukaa na ujinga, huwezi kumfanyia mzaha. Na huwa naona watu wengi wanafanya mambo ya mizaa mizaa, wakifanya mambo ya Mungu, hayo mambo hayapendezi. Mungu wetu ni Mungu, ni mfalme, na yeye akisimama akisema jambo, mambo huwa yanafanyika. Zaburi huyo huyo 90 mstari wa 2 hadi 10, wacha tusome hapo. Neno la Mungu linasema kwamba kabla haijazaliwa milima wala hajaumba dunia, na tangu milele na hata milele ndiwe Mungu. Tunasema kwamba kabla kitu chochote hakijatengenezwa, milima haijaundwa, wanyama, kila kitu. Na hiyo unavyosema katika Mwanzo unapata kwamba hakukuwa na kitu chochote. Kwa hivyo Mungu alikuweko na alikuwako wa milele. Mungu kwa sababu ni mfalme, wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudi enyi wanadamu. Mungu ana uwezo wa kukuambia wewe kufa saa hizi na ukufe, anakurudisha kwenye mavumbi, anakurudisha kwenye mchanga. Tumeona watu wengi wamejisifu. Niliona mwanamuziki mmoja juzi, niliona kwa Facebook mtu amepost ya kwamba ati mwanamuziki mwingine anasema kwamba ati kitabu ya Biblia ni kitabu tu kala ambako watu wameandika vitu ambavyo vieleweki. Lakini nataka nikwambie kwamba watu wengi wameongea hivyo na bado Mungu amewaambia warudi mavumbini, na saa hizo wamejikuta mahali ambapo hapakubaliki. Ndugu yangu, nataka kujua kwamba Mungu wetu ni mfalme, na yeye anavyosema jambo, hata akisema wewe ukufe saa hizo unakufa. Na haya mambo Mungu amefanya na ni mengi, ni makubwa tumeyaona. Tulikuwa na Hitler hapa, hata aling'ang'ana kuua Waisraeli karibu milioni 2 na bado alikufa, Mungu akammaliza. Kwa hivyo Mungu wetu ni mfalme na ana uwezo. Mfalme ana uwezo wa kusema kitu kifanyike na kinafanyika. Hata msikilizaji, mahali ambapo umekaa hapo, kutana na rais wetu na asema kwamba wewe upewe shamba mahali popote, you'll be given because God is a king. Mungu ni mfalme. Maana miaka 1,000 machoni pako ni kama siku ya jana. Wakati ambao tunaona kwamba miaka ambayo tumeishi ni miaka mingi, Mungu anaona kwamba hii miaka yenye tumeishi ni kama jana tu, ni miaka ya siku chache. Kwa hivyo Mungu wetu ni mfalme. Biblia inasema kwamba wawagharikisha huwa kama usingizi asubuhi, huwa kama majani yameavyo. Yaani miaka 1,000 unaona kwamba mtu anajisema mimi nimekaa miaka mingapi? Mungu anaona ni kama ni dakika moja tu ambayo wewe umeishi. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita kama hasira, siku zako zinaenda haraka. Tumetowesha miaka yetu kama mikate. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutakomea mara. Siku zetu ni miaka kidogo, kwa sababu mfalme ameendelea kuifupisha, kwa sababu wanadamu wanatenda dhambi. Wakati ambapo mtu anaendelea kukosea mfalme, miaka yake inakuwa kidogo. Wakati mtu anakosea mfalme, miaka yake inapunguka. Wakati ambapo mtu anakosea mfalme, anaweza kumaliza anytime. Kwa hivyo wakati ambapo unakuwa na mfalme na wewe unakosea mfalme sana, miaka yake inapunguka. Kama wakati huu watu hawaishi hata hiyo miaka 70 yenye Daudi ameongelea. Sasa hizi watu wanaishi miaka 20, miaka 15, miaka 30, unapata mtu amekufa kwa sababu amekosea mfalme. Kwa hivyo Mungu, unavyotaka kutembea na Mungu, jua kwamba Mungu ni mfalme na ana nguvu juu ya mamlaka yote. Yeremia 10:10 inasema kwamba bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, mbele za ghadhabu ya nchi yatetemeka, wala mataifa hayawezi kustahimili hasira yake. Mtawaambia hivi miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi, hiyo itaangamia katika nchi, nayo itatoweka chini ya mbingu. Watu wengi wamejichongea vinyago, wanaweka kwamba wanaomba wakiabudu. Hiyo si mizimu. Imagine kama mimi naweza kuwa na Mungu ambaye naweza chonga ni mubebe, then mimi niko zaidi ya Mungu huyo. Kwa sababu unaona watu wamechonga sanamu, wameweka kwa nyumba, wameweka mavitu, wamebeba hirizi, wameweka kwa nyumba. Kama marafiki zetu hawa, ndugu zetu kutoka kule India na makabila zingine wamejiwekea mavitu. Unaona watu wamesema kwamba kamiti haka ndio Mungu anapatikana. Wameheshimu kamiti kama ni ng'ombe ama mbuzi ama paka, unapata watu wameweka, wanasema kwamba ni Mungu. Lakini hizo vitu haziwezi kusaidia. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni mfalme, ni Mungu aliye juu. Vinyago na hizi vitu haviwezi kusaidia watu. Mwanadamu anaweza tokea hata akuwe na nguvu ya kusema na kufanya vitu, lakini yeye hawezi kuwa kama Mungu. Biblia inasema kwamba hiyo vinyago yenye watu wamechonga ni bure, haviongei. Mtu amechonga kakitu anatembea nako however anafanya akiomba hivi. Kama Mungu wako anaweza kuwa kwa kitu kama wako, huyo Mungu wako ni very weak. Because Mungu wetu sema kwamba ni Mungu mkuu na ni mfalme atembea na mamlaka. Na unashangaa mtu anaenda kuinamia hata mbuzi, mtu anaenda kuinamia hata mchongo ya sanamu ya mtu, mtu anaenda kuinamia chini ataabudu. What kind of God is that? Watu wametoa miti, kama mimi naona kwa Central watu wanasema kwamba kuna mungumo mtree yenye anaenda kuomba wakiangalia milima wakiomba. Hiyo ni miti, lakini Mungu wetu mfalme ambaye nchi inatetemeka. Na watu wengi wameomba pale hawaoni utofauti. Lakini Mungu wetu anasema kwamba bali Bwana Mungu wetu ndiye kweli, Mungu ndiye aliye hai, ambaye akisema nchi inatetemeka, bahari inatetemeka. Ya saba, Mungu wetu is an invisible God. Kwa sababu nisema kwamba Mungu ni roho, yeye ni Mungu wetu, ni Mungu ambaye haonekani, hauwezi kumuona, you cannot see him, you cannot touch him with your hand, you cannot touch that God. But this God is alive, Mungu wetu ako hai. Yohana 1 mstari wa 18, neno la Mungu linasema kwamba hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana isipokuwa Mungu mwana pekee aliye hai katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Hakuna mtu ambaye amewahi kuona Mungu wakati wote. Hakuna mtu ambaye amewahi kuona Mungu mahali popote akakutana na yeye. Hakuna. Isipokuwa mwana wa pekee ambaye ni Kristo ambaye tunamhubiri ndiye amewahi kumuona Mungu. Mungu wetu is an invisible God. So unashangaa watu wengi wanatakanga walinganishe Mungu na vitambaa, walinganishe Mungu na pesa. Ati wewe ukiomba Mungu uone amekupea umepata pesa ndio sema Mungu ameonekana. Hapana, Mungu wetu ni Mungu haonekani, lakini anafanya kazi. Nataka ufikirie. Wewe huwa unaona upepo ukivuma. Kuna mtu yeyote ambaye ameshika upepo akasema upepo unakaa sura gani? Hakuna mtu ambaye amewahi kushika upepo akaona ni sura gani. Lakini utaona kazi ambayo upepo unafanya. Upepo ukikuja, ukianza kuja utaona unaanza kung'oa nyumba. Utapata kwamba upepo ukikuja unaanza kuleta hata mvua, unaleta hata mafuriko. Kwa hivyo Mungu ako hivyo. Mungu haonekani, lakini nguvu zake ziko juu ya mamlaka yote ya dunia, na yeye anasimama anafanya kazi. Kama unataka kutembea na huyu Mungu ambaye unamuona, then you'll be very much be frustrated. Kwa sababu sisi tunahubiri Mungu ambaye haonekani, lakini tunavyokaa mbele zake, tunavyotembea na yeye, anafanya kazi, anatenda jambo, anaamuka, anatokezea na anafanya jambo kama vile upepo wao unafanya. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu asiyeonekana, lakini amefunuliwa na mwana wake wa pekee ambaye ni Kristo. Hakuna mtu aliyemuona Mungu na macho yake, because God is a spirit, you cannot see him. Lakini wakati unatembea katika roho, yeye atakufunulia mambo mengi yaliyo katika roho. Wakolosai 1 mstari wa 15, neno la Mungu linasema kwamba naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Yaani Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu asiyeonekana. Kwa hivyo Mungu haonekani, Mungu huwezi muona, Mungu huwezi muona, Mungu huwezi mshika na nini na mikono yako. Huwezi kusema Mungu ako sokoni pale uende kumuona. Na ndio bado nasema kwamba Mungu wetu anapatikana kila mahali. Mahali ambapo umekaa ukimuomba na umwamini anafanya kazi. Mimi wanasema kwamba you don't need to travel America ndio uweze kuona Mungu. Watu wanaamini kwamba Mungu akiwa ndani ya mtu huko America ndio Mungu yuko. Hapana, Mungu yuko hapo hapo mahali ulipo, na yeye haonekani, lakini wakati ambao unatembea na yeye anaonekana, wakati ambao unamkaribisha anapatikana, because he is a spirit, he is a king, he is omnipresent. Mungu ambaye anapatikana kila mahali, anajua kila kitu. Hakuna kitu ambacho unaweza kudanganya Mungu. Unaweza danganya wanadamu, unaweza danganya ndugu yako, unaweza danganya bwana yako, unaweza danganya mke wako kwamba uko sokoni, kwamba umeenda safari, lakini kumbe uko tuko soko hapo unafanya vitu vyako. Mungu anakuona. Kwa hivyo Mungu haonekani, lakini he is there. Na ndio maana unaona kwamba inakuwa ngumu watu wengi kuamini Mungu wetu kwa sababu haonekani. Watu wengi wanapenda kuona Mungu ambaye wanamuona, na Mungu ambaye anaonekana ni Mungu ambaye anakufa, ni Mungu ambaye ana mwisho, lakini Mungu wetu haonekani na ni Mungu wa milele. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia kwamba kwa imani akatoka Misri. Waibrania 11 mstari wa 27 kwamba kwa imani, yani hiyo ni Musa, kwa imani Musa akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana astahili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Baada ya Musa kulelewa na Farao miaka mingi, na Musa akuja kugundua kwamba yeye si Mmisri bali Mwisraeli, alitoka, hakujali mfalme atasema nini, ili aende atafute Mungu asiyeonekana amuone. Anaona kwamba Musa aliweza kukutana na huyu Mungu asiyeonekana, na kupitia kwake Waisraeli wakapona, Waisraeli wakaokolewa, Waisraeli mambo yakaenda, mambo yakatendeka na wakaweza kumshukuru Mungu. Kwa hivyo Mungu unavyotaka kutembea na Mungu kwamba unatembea na mtu ambaye haonekani, lakini wakati ambapo haonekani ndiye anaonekana zaidi, wakati ambapo unaamini yeye anafanya kazi. Kwa hivyo unavyotembea na Mungu, kuwa tayari kutembea na mtu ambaye haumuoni, lakini ako na wewe na anapatikana kila mahali. Sehemu ya nane inasema kwamba God is the source of all spirit. Mungu ni nani? Mungu ni mtu ambaye haonekani na ana nguvu, na ni mtu ambaye pia ni chanzo cha kila roho. God is the source of all spirits. Maroho zote, iwe roho ya wanadamu, roho ya mapepo, roho ya malaika, hizi zote zinatoka kwa Mungu. Mungu ndiye aliyezitengeneza. Na kama Mungu ndiye alitengeneza maroho zote, kwa hivyo usiogope hata roho za kuzimu zikumiwe gani, Mungu ana uwezo wa kuzishinda. Ziwe ni roho za Wakamba, ziwe ni roho za kutoka Tanzania ama Uganda. Huwa nasikia watu wakisikia kwamba eti mtu ametoka Uganda, sijui amekuja amefunga nini, naogopa. Hapana, ukiwa na Mungu wetu ambaye ni Bwana wa roho zote, yeye atakushindania, yeye atakupigania. Ezekieli 18 mstari wa 4. Ezekieli 18 mstari wa 4 inasema kwamba tazama, roho zote ni mali yangu. Huyu ni Mungu ambaye mwenyewe anaongea. Kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendaye dhambi itakufa. Roho zote za wanadamu, wanadamu tuko na roho no, mapepo pia ni roho. Hizo roho zote ni za Mungu. Mungu anazijua vizuri sana, na ndio maana unaona kwamba wakati ambapo mambo yanakusumbua mama pale, kama ni mume anakusumbua, unahitaji kumwendea Mungu mwenye roho zote. Kama ni mtoto wako anakusumbua, ndugu yangu, jua kwamba Mungu ndiye mwenye roho. Amesema kwamba kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana. Kama vile roho ya mtoto wako ambaye anakusumbua, anatoroka nyumbani, anafanya vituko mpaka umeshindwa, umeenda mpaka hata amepigwa mpaka na machifu, lakini mtoto habadiliki, mlete kwa mikono ya Mungu, maana Mungu ndiye ana map ya roho ya mtoto wako. Unapata mtu hata mwizi ameshikwa, amefungwa, amechomwa, lakini haisaidii. Kitu ambacho inasaidia ni wakati ambapo anafikia Mungu mwenye roho. Roho zetu ni za Mungu. Hey, watu wanasema kwamba roho yangu inaniuma, roho yangu inanikasirisha. Enda mbele za Baba mwenye roho zote, anajua roho zetu na ataweza kutusaidia. Kama mtasama roho zote ni mali yangu. Huyo ni Mungu anasema roho zote. Roho zote ambazo zimeumbwa zenye zinafanya kazi, ati kuna roho za mapepo za giza kama zinakusumbua, jua kwamba roho zote ni Mungu ndiye alizitengeneza na ana uwezo, na kwa sababu ni mfalme ana uwezo wa kuzibadilisha. Hesabu 16, Hesabu 16 mstari wa 22, neno la Mungu linasema kwamba nao wakapomoka kifudifudi, wakasema, E Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utakasirika makutano wote? Wakati huo ya maneno yanenenwa, wakati ambapo Musa alikuwa amefika mahali na mtu ambaye anaitwa Kora akainuka kinyume chake, akataka kubishana na Musa ili arudishe wana wa Israeli Misri. Ndio maana wazee wa Mungu hasira zake zikapanda na akataka kuangamiza Waisraeli wote.
Na hawa wazee wakaongea mbele za Mungu, akamwomba Mungu akasema, Mungu ukiwa pamoja na Musa, je, roho ya mtu mmoja itafanya utuue sisi wote? Maana wewe ndio mwenye roho zote na wenye mwili. Mungu ni mwenye roho zote na mwili yote ni ya Mungu. Wakaomba Mungu kwamba asiangamize watu wote kutokana na dhambi ya mtu mmoja, kwa sababu roho zote ni za Mungu. Mungu ana uwezo wa kugeuza roho yoyote, roho ambayo ni chafu, roho ambayo ni ya dhambi, na Mungu anaweza kuigeuza. Na ndio naona hata yule mwizi katika msalaba aliambia Yesu, unikumbuke, kwa sababu Yesu anajua roho ya wanadamu. Mungu aliingia katika roho ya Nebukadneza akabadilisha yeye mpaka akaweza kumwabudu Mungu. Mungu aliingia katika roho ya Farao mpaka akaachia wana wa Israeli. Unaona kwamba Mungu anavyoingia katika roho ya mtu huwa anabadilisha roho. Kwa hivyo ndugu yangu, kama unataka kubadilisha mtu, hauwezi badilisha mtu kwa maneno, kumpiga na kumlaumu, lakini utafute mwenye roho. Mungu ndio mwenye hizo roho, na ndio maana sisi tunaomba kwamba we pray to God for the spirit. Na wakati ambao tunaomba Mungu katika roho, hata kama mtoto wako, hata kama mtoto wako amekuwa mwenda wazimu, Mungu atambadilisha kwa sababu Mungu ni mwenye hizo. Nataka uelewe kwamba unavyotembea na Mungu, Mungu ni mwenye roho hizo zote. Hesabu 27:16 kwamba Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote na aweke mtu makutano mwetu. Mungu wetu ni mwenye roho zote. Zekaria 12 mstari wa kwanza, ufunuo neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana asitandaye mbingu au awekaye misingi wa dunia na aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Mungu ndiye aliyeumba roho hata ulio nayo. Na ndio maana siku ikifika akisema kwamba itoke, inatoka na haiwezi kurudi. Ni Mungu peke yake ndiye anaweza kurudisha. Na tuliona kwamba Mungu aliweza kurudisha roho kupitia kwa Elisha mtoto wa mjane ambaye alikuwa amekufa. Mungu aliweza kurudisha roho ya yule mtoto. Waebrania 12 mstari wa 9 inasema kwamba na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi nasi tukastahimili. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi? Kama baba wa mwili akikuchapa kiboko, kama wewe ni mtoto unasikia na unaanza kumtii. Na je, kama waweza kujitia kwa Mungu ambaye mwenye roho zote, akisha kukuchukua kama mtoto wake, utakuwa namna gani? Hata wakati ambapo anakuchapa kiboko ama anakurekebisha, yeye atakupatia uponyaji, anakupatia uzima. Kwa hivyo, na wasimu msikilizaji, mahali ulipo, jua kwamba amua kutembea na Mungu. Mungu huyu ambaye haonekani, Mungu huyu ambaye ni baba wa roho yako, anaijua. Mama yako anaweza kosa kujua roho yako, wanaweza kukosa kukuelewa kila ambacho unahitaji, lakini ukiwa chini ya Mungu wetu, katika jina la Yesu mambo yataenda. Siku hizi watu wanasema kwamba mambo hayaendi. Ukitaka mambo yaende, hebu kuja kwa huyu Mungu wa Israeli, kuja katika Mungu ambaye tunamwamini, Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye ni mtakatifu na ataweza kusaidia. Unapata tena ya kwamba wakati ambao unataka kutembea na Mungu, God is the only true God. God is a person who is only true. Mungu ndiye Mungu wa ukweli peke yake. Hiyo ni sehemu ya 10. Namba 10 inasema kwamba only God is the true God of Israel. Mungu huyu na ni Mungu wa Israeli, si Mungu wa kabila nyingine. Ni huyu Mungu ambaye anazungumzia ni Mungu wa Israeli. Ndio mtu mwingine akasema kwamba kwa nini sisi wa Afrika tulikuja kuamini Mungu wa wazungu, wazungu walituletea Mungu wao, sisi tufuate Mungu wetu. Wacha nikwambie, hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa Israeli, kwa sababu huyu ni Mungu ambaye ameishi, ni Mungu ambaye amedumu, na makabila zingine hata duniani zimepotea, lakini taifa la Israeli limeishi milele. Na huyu ndio Mungu wa Israeli ambaye tunamzungumzia, na hakuna Mungu mwingine. Hata wewe kwa ile miungu yenye umefundishwa na baba yako na jamii yenu, hiyo si miungu, hiyo ni maroho. Naitwa kwamba umefundishwa maroho na maroho ya kwenu. Hata sisi kwetu kuna hizo maroho tumefundishwa vile zetu mahali tutoka, lakini sisi wote nakwambia kwamba there's no other God like God of Israel. Mungu wa Israeli. Hawa Israeli tunaona tu hawa Middle East hawa. Hakuna Mungu aliye kama wao. Nataka tusome katika Isaya mlango wa 40. Isaya mlango wa 40 na tutasoma mstari wa 18 hadi 26. Basi mtalinganisha Mungu na nani? Hiyo ndio Mungu anauliza. Au mtamfananisha na mfano wa namna gani? Kwa hivyo kama wewe unaomba Mungu ukitumia mifano yoyote ya michongo ya aina yoyote, kwamba you are not praying a true God. A true God of Israel ni Mungu ambaye hawezi linganisha, hawezi muomba na kitu chochote. Sanamu fundi mmoja aiyeyusha na mfua dhahabu aifunika dhahabu, aifukulia mikufu ya fedha. Yaani mtu anaenda anatafuta dhahabu, Anatengeneza sanamu, anaipaka, alafu anakuja kuambia kwamba huyu ni Mungu. Yeye aliye maskini sana hata hawezi kutoa sadaka ya namna hii. Mtu ambaye ni maskini kabisa, hana kitu, anaenda kutengeneza sanamu, huchagua mti uliooza usiozaa, hujitafutia fundi mstadi wa kusimamisha sanamu ya kuchonga isiyoweza kusikia. Je, hamjui? Je, hamkujua? Hamkusikia? Hamkuambiwa tokea mwanzo? Hamkufahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia? Yeye ndiye anayeketi juu ya duara ya dunia. Huyo ndio Mungu wa Israeli huyo. Yaani ati Mungu anakaa, hii dunia yenye sisi tunaona ni kubwa, Mungu anakaa juu ya duara yake, yaani iko chini. Kama umekaa hivi, hiyo inakuwa kama kiti chake. Na hao wanaokaa ndani yake huwa kama mapanzi. Sisi ambao tunakaa ndani yake sisi ni kama wale wadudu wale wadogo, mdogo kabisa. Yeye ndiye azitandazaye mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukaliwa. Huyo ni Mungu wa Israeli ambaye anazungumzia. Yeye ndiye Mungu peke yake ambaye anakalia juu ya duara ya dunia. Sasa wewe unaenda unachonga kamiti, unaweka hapo ama picha unaweka kwa nyumba, unaanza kupiga magoti unaabudu. Kabia wewe uko na akili kweli? Wewe hauna akili. Ati wewe ni mtu ambaye unachukua miti isiyo sawa, unaenda kuchonga na unajiwekea kwa nyumba. Ndiye awatanguaye wakuu na kuwabatilisha waamuzi wa dunia. Naam, hawakupandwa, hawakutiwa katika ardhi kama mbegu, naam, shina lao halikutia mizizi katika ardhi. Tena awapuzia tu wakanyauka upepo wa kisulisuli, wanaondoa kama mabua makavu. Mtafananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Utafananisha Mungu na nini? Inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba mbingu. Inua msikilizaji, hebu inua macho yako uangalie juu uone ni nani alitengeneza hiyo mbingu. Aletaye nje jeshi lao kwa hesabu. Hebu angalia hizo nyota zenye ziko juu, wewe huwezi kuhesabu zote kwa majina, kwa ukuu. Na hiyo nyota kila moja iko na jina yake. Kwa wakuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana mmoja asiyekuwepo mahali pake. Huyo ndio Mungu wa Israeli. Anauliza kwamba toka nje ujiangalie. Angalia tu hawa wanyama, angalia ndovu, angalia simba. Hawa hizi vitu vyote ziliumbwa na Mungu. Na je, wewe mambo yako hayawezi kuenda kama uko na huyu Mungu? Nakwambia kwa hakika yataenda wakati ambapo utatambua na uamue kutembea na huyu Mungu ambaye ni yeye peke yake na halinganishwi na kitu chochote, halinganishwi na mali, halinganishwi na pesa, halinganishwi na kitu chochote. Yeye ni Mungu aliye juu ya mambo yote. Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 7 hadi 10 inasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu wetu huyu ni Mungu peke yake. Hauwezi kuwa na yeye na unashika hivi vingine. Hapana. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu au kilicho chini ya duniani au kilicho majini chini ya ardhi. Huyu ni Mungu alikuwa anaambia Waisraeli kwamba Mungu yeye abaki wa Mungu peke yake. Usijichongee sanamu, kwa sababu watu wengi wamechongea masanamu wanazifanya. Yaani wamechukua sanamu na si lazima hata ni michongo, kitu chochote ambacho nakichukua kuwa cha muhimu kuliko huyu Mungu inachukua nafasi yako. Watu wengi hawana nafasi hata kwenda kuabudu Mungu. Hata Jumapili kama hii ya leo, kuna wale ambao hawakwenda kanisani, walikuwa tu nyumbani, walikuwa tu shughuli zao. Nasema kwamba usichongee, usichukue kitu chochote kikakuwa zaidi ya Mungu wa Israeli, kwa sababu Mungu, hakuna Mungu mwingine ila ni Mungu aliye juu, Mungu wa Israeli, Mungu mmoja. Na yeye Mungu mmoja huyu ndio sisi tunamwabudu. Kwa nini Mungu wa Israeli anakuwa tofauti? Kwa sababu ni Mungu haonekani, ni Mungu ana nguvu, ni mfalme, ni Mungu aliyeumba vitu vyote na anazungumza, anaongea, na yeye ni Mungu mtakatifu, anatenda makuu. Bwana asifiwe sana. Msikilizaji, nataka ujue kwamba wakati ambapo unaamua kutembea na Mungu utabarikiwa. Huyu ni Mungu ambaye anataka akuwe yeye peke yake. Mungu wa Israeli anataka akuwe peke yake. Hatakani ulinganishe na vitu vingine, unachanganya. Kuna watu ambao hata wakiwa kanisani, wakati wanaombewa, wanaona kana kwamba Mungu anachelewa kufanya vitu, wanaanza kufanya vitu vingine. Hata tuko na watumishi wengine wanaendesha makanisa ambazo wameweka mapepo ndani, maroho ambazo si mzuri, ili waweze tu kujinufaisha, lakini huyo Mungu atawafunua. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba yeye usichongee vitu zingine. Katika Kutoka 3:13 mpaka 15, Musa aliweza kukutana na huyu Mungu, na hivi ndivyo alimwambia. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie ni nani?
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Huyu Mungu anaitwa mimi niko, yeye ako. Yeye hana jina lingine, yeye ako, yeye ni Mungu mwenye ako. Ametuma Musa, alituma Musa kwa Waisraeli akawachagua kwamba aweze kuwazungumzia. Kwa hivyo hakuna Mungu mwingine kama Mungu wa Israeli. Na Musa akasema kwamba huyu ni Mungu ambaye anaitwa mimi niko. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa Yakobo amenituma kwenu, ili hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu kwa vizazi hata vizazi. Mimi niko. Huyu Mungu ambaye anazungumzia anaitwa ni mimi niko. Yeye ni Mungu wako. Hakuna siku utamkosa. Uamka atijua alianguka ama sanamu yake ilianguka wapi? Hapana. Yeye ni Mungu wa Israeli na yeye ni Mungu yuko na atakuweko. Wewe utakufa utoke dunia, lakini Mungu yuko. Hali inaweza kuwa imekuwa mbaya, lakini jua Mungu yuko. Maisha inaweza kuwa yamekupeleka vibaya, lakini jua kwamba Mungu yuko, anajua na ana uwezo wa kubadilisha, na yeye amenituma tu mimi kwamba Mungu yuko. Hata kama watu wamekuonea, Mungu yuko, atakutendea, atabadilisha hiyo hali katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tuko katika sehemu ya 11 ambayo inasema kwamba Mungu, unapotaka kutembea na Mungu, Mungu, God has a soul, can be happy, angry, feel, speak, understand, decide, love, care and direct. Mungu ako na nafsi. Nafsi ni hiyo sehemu ya mwanadamu ambayo tumepewa na Mungu ya kwamba tunaweza elewa, tunaweza lia, tunaweza cheka, tunaweza furahi, tunaweza jisikia uchungu. Hivyo sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu pia yeye Mungu ako na nafsi. God has a soul. Yeye anaweza furahi, anaweza kasirika, anaweza sikia hata uchungu, anaweza amua, anaweza penda na anaweza onyesha, anaweza furahi. Ndio maana mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ako na nafsi kama wewe. We are created from the image of God. The image of God is the soul that we have. The soul that you have comes from God. And God has a soul. He can speak, he can feel. He can feel for you. Mungu anahisi, anaweza hisia, anaweza kasirika, anaweza furahi. Na ndio maana anaitwa kama mfalme, kwa sababu yeye Mungu pia anahisia. Mwanzo 22 mstari 16. Biblia inasema kwamba akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Bwana ameapa kwa nini? Kwa nafsi yake. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Hapa ni wakati ambapo Mungu alikuwa amefurahi. Bwana asifiwe. Mungu huwa anafurahi. Wakati Mungu alikuwa amefurahi, Ibrahimu alikuwa amemulisha Mungu na chakula kizuri na Mungu akafurahi. Kwa hivyo akaapa, akaambia Ibrahimu ya kwamba kwa sababu hujazuilia mtoto wako, maana Mungu alikuwa ametaka kwamba Ibrahimu aweze kuchinja mtoto wake, kwa sababu hujazuilia huyu mwanao wa pekee, kukubariki nitakubariki. Kwa hivyo Mungu akaapa kwa nafsi yake, akaapa kwa hisia zake, akaapa kwa kufurahi kwake kwamba Ibrahimu abarikiwe. Na ndio unaona kwamba taifa la Israeli hakuna siku litaisha. Dunia inaisha, lakini Israeli sikuisha, kwa sababu Mungu aliapa kwa nafsi yake ya kwamba wanawake watabarikiwa, wana wa Israeli watabarikiwa, kwa sababu Waisraeli wanatoka katika kizazi cha Abrahamu kitabarikiwa. Na sisi pia tumeambiwa kwamba sisi tunavyoamini Mungu tutakuwa kama Waisraeli pia tunabarikiwa. Kwa hivyo Mungu hukasirika na Mungu hufurahi na Mungu huwa anahisia. Mungu pia huwa anazungumza na Mungu pia anaelewa. Mapepo hayaelewi, malaika hayaelewi, lakini God understands us better because our source comes from Jesus. Our source comes from God. God is the Lord and God of all souls. Mungu ni Mungu wa nafsi zote, na yeye pia Mungu ako na nafsi. Ametoa nafsi yake moja kadhaa na ametuumba sisi. Kwa hivyo Mungu anaweza kufurahi wakati ambapo nataka kutembea na Mungu, jua kwamba Mungu anafurahi, Mungu anaweza kufurahi, Mungu anaweza kasirika, Mungu anaweza sikia uchungu juu yako. Mungu anaelewa na Mungu anakujua vizuri kuliko vile ambavyo mtu mwingine anakujua. Neno la Mungu linasema katika Mwanzo Isaya 45, Isaya 45 mstari ni wa 15. Biblia inasema kwamba hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, e Mungu wa Israeli mwokozi wetu. Huyu ni Isaya, alikuwa anatoa unabii katika Israeli akijaribu kuambia vile ambavyo Mungu atawaokoa kutokana na Babilonia. Sema kwamba Mungu yeye ndiye Mungu ambaye ameficha. Tumeona kwamba our God is invisible. Ni Mungu ambaye amejificha haonekani, lakini ni Mungu ujifichaye nafsi yako. Ni Mungu ambaye ameficha nafsi yake. Sasa Mungu ako na nafsi. Nafsi ni hiyo sehemu ya mtu ambayo unaweza kuelewa, ukalia, ukajihisi, ukajielewa, ukafanya jambo, ukafurahi, ukacheka ama ukakasirika. Kwa hivyo Mungu ameficha nafsi yake ya kwamba haiwezi kuonekana, lakini yuko hai na anasikia. Hata wakati unasikia uchungu, Mungu anasikia. Wakati unalia, Mungu pia anasikia uchungu, kwa sababu we come from. Na ndio maana kwamba hata wakati ambapo mtu anauawa, mtu ambaye ameua, lazima Mungu atamwandama, kwa sababu wakati ambapo mtu anaua mwingine, hiyo jambo huwa linakuza Mungu sana. Kuna watu ambao wamezoea hapa, wanaroga tu watu, wanaweka sumu hata chakula watu wanakufa, wanaroga wengine hata wanakufa. Nakwambia kwamba hiyo mambo ambayo unayafanya, Mungu atakuhukumia mauti, kwa sababu when you kill somebody, you are killing God, you are killing the soul of God. Nataka kuambia mahali hapo ambapo unasikia sauti, uache hiyo maneno ya kuua. Na wengine hata hawaui kwa uchawi, wanaua kwa maneno. Nasikia mtu anaweza tusi neno la mtu mpaka hata mtu akasikia kukufa. Unaweza kuongea neno mbaya ukachekelea mtu ama ukamtendea jambo ambalo haliwezi kufurahisha mpaka mtu anakufa moyo. Kwa hivyo kuua ni utakuwa unaua Mungu. When you kill a human being, you are killing God. It's like you are killing, you are touching the heart of God. You bring pain in the life of God. Kwa hivyo Mungu ako na nafsi na Mungu husikia uchungu na Mungu anafurahia. Na mimi amesema kwamba Mungu huwa anafurahia wakati mtenda dhambi anaokoka. Kama uko pale na wewe hujaamini huyu Mungu ambaye anasikia uchungu na anakujua vizuri, unahitaji kumwamini. Kwa hivyo ukitaka kutembea na Mungu, jua kwamba ni Mungu ambaye anafurahi, ni Mungu ambaye anakasirika, ni Mungu ambaye anapenda, ni Mungu ambaye anakuamulia mambo mazuri, na hilo linafurahisha Mungu. Nataka nimalizie katika sehemu ya 12 kwa sababu tutaendelea wiki ijayo tukiendelea kujua Mungu ni nani, kwa sababu Mungu ni hatuwezi tukaeleza hata zaidi tukamaliza, lakini tutazungumzia machache. Nataka niende katika sehemu ya 12, nasema kwamba God is light and contains light and contains light. Mungu, unataka kutembea na Mungu, unatakana ujue ya kwamba Mungu ni nuru. Mungu ni mwangaza. Mungu anakaa katika nuru. Mungu hakai katika giza. Mungu anapenda nuru. Kuna wakati ambapo nimewahi kutembea katika vilabu vingi, nilikuwa nafanya kazi mimi huwa nafanya kazi ya ufundi. Kwa hivyo nilikuwa nimeitwa mahali ambapo niende kuweka mataa fulani katika vilabu hizi ambazo mnazijua. Na nikaona kwamba wale watu wa vilabu wanapenda kuweka mataa zile ambazo ni dim, mataa zile ambazo ni nyeusi nyeusi, zingine ni red, zile ambazo huwezi kuona mtu vizuri, kwa sababu watu wanapenda vitu za giza. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu nuru, yeye anapenda vitu vionekane wazi, ni mwangaza. Yeye anang'ara, anang'ara hata kuliko jua. God contains light. Yeye mwenyewe ni nuru, yeye mwenyewe ni mwangaza, yeye mwenyewe si kama hawa watu ambao wanapenda giza. Giza. Mahali ambapo kuna giza, hapo hakuna Mungu. Watu wanapenda hizi mataa za red, watu wanavyoangalia mtu huwezi kumjua. Watu wanapenda vitu kama hivyo. Hata vitu vingi vinafanyika vibaya vya giza ni watu wanapenda giza, eh? Kama ni pombe, kama ni nini, kama ni usherati, kama ni wizi, watu wanapenda giza kwa sababu people thinks that God does not see them. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye anapenda mwangaza, ni Mungu ambaye anapenda kuweka mambo yake wazi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 16 Biblia inasema kwamba Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana, ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Hizi nyota ambazo unaziona mwangaza, Mungu anapenda mwangaza. Akatengeneza nuru, akatengeneza jua, akatengeneza mwezi, hata usiku, hata kama kuna giza, lakini akatengeneza mwezi na akatengeneza nyota. Zaburi 136 mstari wa 7 inasema kwamba yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mungu ametengeneza mianga mikubwa, fadhili zake ni za milele. Ezekieli 32 mstari wa 8 inasema mianga yote ya mbinguni itangazayo nitaifanya kuwa giza juu yako, nami nitatia giza katika nchi yako, asema Bwana. Hii miangaza yote inasikia Mungu. Mungu akisema kwamba kuwe giza kunakuwa, na akisema kwamba kuwe mwangaza kunakuwa. Kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanapigana vita na vita vikachacha sana. Mtumishi wa Mungu Joshua akakuja akasema kwamba Bwana, ninaomba ya kwamba jua lisimame Na Mungu akaamrisha jua likasimama, watu wakapigana vita, jua likarudi nyuma. Ilikuwa ni saa 8, lakini unaona jua bado imefika usiku saa 5, lakini jua ilikuwa bado inaangaza. Maana Mungu anakaa katika giza, katika mwangaza. Mwangaza inasimamia, mwangaza ni mambo ya Mungu, ni wazi. Mambo ya Mungu wetu wa Israeli ya si ya kujificha. Mimi naona huko kwetu saa hizi watu wanatairi wakikata watoto, wakiwafanyia utayarishaji. Hao wazee kienda kuwauliza usema utapata kwamba vitu mingi ambavyo nakwambia zimejificha. Unakwambia hizi ni za wazee, hizi usiambie watu. Vitu zozote ambazo kwamba watu wasema kwamba wameficha, wasema kwamba hizi usiambie watu, watu wasijue ni vitu za giza na zitoke na Mungu. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye anasema maneno yake wazi na tunayaona, ana uzima, ana mpango mzuri, anakujua, yeye ndiye anajua roho yako vizuri, anajua matatizo unapitia na yeye ana uwezo wa kubadilisha. Katika Yakobo 1:17 imesema kwamba kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala hakuna kivuli wala kugeuka. Mambo ya giza ni kugeuka, kwa sababu mtu akijificha katika giza atafanya vituko, lakini wakati ambao mtu katika mwangaza hawezi kugeuka. Mungu wetu ni Mungu wa mwangaza, ni Mungu wa mambo yako wazi. Yeye ni Baba wenye mwangaza, yeye anapenda kuangaza na ni nuru. Na wala neno la Mungu linatuambia kwamba wakati ambao tutafika mbinguni tutamuona yeye vile ambavyo anakaa, vile ambavyo anawaka moto, vile ambavyo mianga inatoka ndani tofauti tofauti. Kwa hivyo kama unataka kutembea na Mungu lazima uwe tayari kutembea katika mwanga, utembee katika nuru, utembee katika njia ambayo ni nyofu, zile ambazo unaonekana vizuri. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa mwanga. Hata watu wengi wanavyoenda katika wachawi mara nyingi wao wanapenda kufanya vitu zao kwa giza kama wameficha, kwa sababu ni vitu ambazo ni za giza, ni vitu ambavyo havifurahishi. Lakini Mungu wetu ni Mungu, is a God of light, he is full of light. Yeye amejaa mwangaza, amejaa nuru. Na ukiwa mtu ambaye umejaa nuru, unapenda kufanya mambo yako wazi kwa ukamilifu, kwa njia mzuri, wewe uko pamoja na Mungu. Kwa hivyo Mungu ni wa mwangaza, Mungu si wa masiri nyingi za kujificha mbaya, Mungu ni wa mwangaza. Kwa hivyo ukitaka kutembea na Mungu, kuwa tayari kutembea katika mwangaza, utembee katika nuru, uonekane kwamba wewe ni mtu unamjua Mungu, na hilo jambo linapendeza na ni jambo ambalo linafurahisha. Kwa hivyo tembea na Mungu wiki unavyoanza kuanza, tembea na mwangaza wa Mungu na kuombea mwangaza wa Mungu utangulie. Mungu mwenye yako na nafsi, hebu akaweze kufurahishwa na wewe katika wiki hii katika jina la Yesu. Mungu ambaye ni mwangaza akuangazie, Mungu ambaye ni mtakatifu akuonekanie, akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu wa Israeli akuonekanie, Mungu ambaye ni Mungu peke yake, umwabudu yeye peke yake, wala usichanganye maisha yako pamoja na miungu mingine. Mungu ambaye ni Baba wa roho zetu, hebu akaweze kuelewa roho yako, matatizo ambayo unapitia ambayo wanadamu hawaelewi, wacha Mungu akaweze kukuelewa na kuletea majibu katika moyo wako. Mungu huyu ambaye haonekani, ingawa unafika mahali unasikia kukufa moyo, jua kwamba Mungu anakuona kama haonekani, anajua mahitaji yako. Bwana akubariki sana msikilizaji wangu, tunavyokutana Jumapili ijayo, tunavyoenda kumjua Mungu ni nani. Ningependa ubarikiwe wiki hii. Jua kwamba Mungu haonekani lakini anakuona. Jua kwamba Mungu ni mfalme na yeye anajua, yuko juu ya mamlaka yote. Wacha akaweze kutangulia na kutenga. Kwa hivyo unavyotaka kutembea na Mungu, ujue kwamba Mungu ni mfalme na ana uwezo wote na atakuwezesha na atakusaidia katika jina la Yesu. Nataka nikuombee. Baba, ni asante kwa wewe msikilizaji, mbariki mtakatifu. Wewe ni Mungu wa nuru, wewe ni Mungu wa mwanga, wewe ni Mungu ambaye unajua roho zetu. Onekana, kutana moyo wake. Kuna mwingine ana uchungu juu ya maisha, juu ya watu wengine ambao wamemkosea, hali ya uchungu hata ya mwili, natangaza uzima katika mwili wake katika jina la Yesu. Maana wewe ni Mungu, hebu tembea. Wewe ni Mungu peke yako, kuna kama wewe. Wewe ni muumbaji, unajua huo mwili, unajua maisha ya mama, hiyo ndugu, kutana nayo katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana unatenda, jina lako litukuzwe, maana wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu kwa kuendelea kusikiliza redio hii. Mungu akubariki. Wacha tukutane wiki ijayo tunavyoendelea kujua Mungu ni nani na Mungu aweze kubariki. Wiki hii tembea na Mungu, tanguliza Mungu, unavyotoka weka Mungu mbele, weka maombi, utamanie Mungu na mtazamie, na Mungu ataweza kubariki. Barikiwe sana katika jina la Yesu. God bless you so much.